Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kundi ambalo wameweza kupangwa Simba Sports Club sambamba na Yanga Sports Club katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo siku ya leo tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuchezesha draw kwa ajili ya kutafuta timu ambazo zitakwenda kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine ukanda wa Afrika Mashariki na nchini Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Sasa hiki ndicho ambacho kimeweza kujiri kutoka kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na ratiba kamili ya michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Fahamu cha kwanza, Simba wao walikuwa katika poti namba 2 katika ule upangaji wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Yanga Sports Club wakiwa katika poti namba 3. Kwa hiyo tunaona draw hiyo ikaweza kuchezeshwa. Sasa Simba Sports Club wao wameweza kudondokea katika kundi B, ambapo tunashuhudia Simba yeye atakwenda kukutana na miamba ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo tunafahamu Simba msimu uliomalizika 2023 2022 Simba waliondoshwa hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Athletic Club. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana tena na Wydad katika hatua ya makundi, lakini Simba atakutana na ASEC Mimosas, ambapo tunafahamu Simba katika msimu wa mwaka 2021 2022 Simba walicheza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika na waliweza kukutana na ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo msimu huu wanakutana tena katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ile ile ya makundi. Lakini Simba atakwenda kukutana na Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, ambapo Simba pia katika msimu wa mwaka 2021 2022 aliweza kuondoshwa katika hatua ya kwanza ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy na kuangukia katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba tunaona yeye yupo katika kundi B na vilabu hivi vitatu ambavyo anaenda kukutana navyo, yani Wydad, ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy, vyote amewahi kukutana navyo. Kwa hiyo Simba anaenda kukutana na timu ambazo anazifahamu. Lakini kimbembe kipo katika kundi D ambapo ndipo Yanga alipopangwa, ambapo tunashuhudia Yanga Sports Club atakwenda kukutana na klabu ya kwanza ni Al Ahly Football Club, ambapo tunafahamu Al Ahly ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, huku Al Ahly ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Al Ahly alimfunga Wydad Casablanca katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo tunaona Al Ahly kutokea Misri wapo katika kundi D sambamba na Yanga Sports Club. Lakini Yanga atakwenda kukutana na CR Belouizdad, ambapo tunafahamu CR Belouizdad ni klabu kubwa kutokea katika nchi ya Algeria, na klabu hii imechukua baki to baki mara 4 kombe lile la ligi kuu ya pale nchini Algeria. Msimu huu tunaona wametoka kuchukua kombe hili mara 4 mfululizo. Kwa hiyo tunaona Yanga wanakwenda kukutana na miamba swa ya nchini Algeria CR Belouizdad. Bila kusahau Yanga atakwenda kukutana na Medeama Soccer Club, ambapo Medeama wanatokea Ghana, na ikumbukwe Medeama wametoka kuiondoa klabu ya soka ya Horoya Guinea ili wakaweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Simba, Yanga Sports Club wameweza kupangiwa timu ngumu kweli kweli, hususan Yanga wakiangukia katika kundi D, kundi ambalo tunaona lina miamba kweli kweli, Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama, huku Simba yeye akiangukia katika kundi B akienda kukutana na Wydad, ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba Sports Club, unao nafasi ya kushuka eneo la comment na kutuambia kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itaweza kusonga robo finali kati ya Simba na Yanga. Kama ni zote, hebu comment hapo chini, zote zitafuzu ama klabu gani unaona ina nafasi ya kusonga zaidi hatua ya robo finali michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.